Majina naitwa Jennifer Msafiri, ni mwanafunzi wa kidato cha nne shule ya Kowak, shule ya sekondari Kowak, ni shule ya wasichana. Leo katika shule yetu tulipata mkuu wa wilaya Mheshimiwa Chikoka. Kwa ugeni huu tulikuwa tunaadhimisha miaka 60 ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika kutengeneza nchi yetu nzuri Tanzania. Katika ugeni huu kulikuwa na mashindano mbalimbali ya shairi, ngonjera, watu wameweza kuonesha vipaji vyao. Hivyo wazazi mnaitwa na mnatakiwa kuwasomesha mabinti. Kama tunavyoona shule yetu ni ya wasichana. Mabinti wanapaswa wapewe kipaumbele, kwani wanaweza kufanya mambo makubwa. Kama tunavyoona rais wetu kwa sasa ni mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii inaonyesha kwamba wanawake tunaweza, na kama mabinti tukiwezeshwa tunaweza. Tumeshukuru sana kwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya kututembelea katika shule yetu. Ni kipaumbele kikubwa, tumefurahi. Ametuonesha mengi, watu wameonyesha vipaji vyao, hivyo ni jambo zuri. Muungano ni vizuri kusherekea na ni kitu cha kudumu, kwani muungano hauwezi kutenganika. Baada ya kuchanganya udongo, udongo umechanganywa na hauwezi kutenganishwa. Shule yetu kwanza ina support kipaji cha mtu. Kwenye shule yetu tuna kikundi cha KGNN, Kowak Girls News Network. Ni kikundi kinachojihusisha hasa na utangazaji ili kukuza kipaji cha mtu. Kutokana na kikundi hicho nilijiunga kipindi niko form 1 kwa sababu nilikikuta, nilipenda jinsi wanavyotangaza. Tunatangaza habari mbalimbali za nje, matangazo kama ya shule. Kwa kupitia kipindi hicho niliweza kukuza kipaji na ninapenda kufanya hivyo. Kwa kweli kwa mimi nilivyolelewa kwetu ni waangaliaji wazuri wa taarifa ya habari. Nampenda sana mtangazaji wa ITV Jacqueline Silem. Ninampenda sana, yeye ndo anayenihamasisha mimi kufanya hivi. Wazazi ni muhimu kumsupport kijana au mtoto wako kukuza kipaji, kwani kipaji ni ajira. Kwanza kipaji ni ajira, kwa ni muhimu kukuza kipaji, na unapokuwa na kipaji usiogope kukionyesha. Self confidence inatakiwa, unatakiwa uwe na confidence na uweze kuonyesha kipaji chako. Kadri unavyokikuza kinaweza kikakuletea mafanikio, unaweza ukapata ajira. Jamii inaitwa na inapaswa, inashauriwa kuwasapoti watoto na vipaji vyao, pia kudumisha muungano, kwani leo tulikuwa tunaadhimisha masuala kuhusu muungano. Kudumisha muungano kwani umetusaidia katika nyanja mbalimbali, biashara, utalii, kiuchumi, kisiasa. Hivyo ni muhimu kudumisha muungano na kuwasupport watoto wakuze vipaji.
Kwa majina naitwa Happiness Renatus Ndala, nasoma shule ya wasichana Kowak Girls kidato cha 4. Siku ya leo tunaadhimisha maadhimisho ya muungano wa miaka 60 toka tumeweza kuungana nchi ya Zanzibar na Tanzania na Tanganyika kuform Tanzania. In short, mi ni talented sana kwenye kipaji cha utangazaji. Nimekuwa inspired na shule yangu, shule ya wasichana Kowak, pamoja na mzazi wangu anayenisukuma na kunishauri niweze kujiunga katika tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, niweze kukuza vipaji vyangu kama ninavyo, niweze kuvionyesha kwa watu ili wapate kutambua umuhimu wangu katika jamii. Shule yetu ya Kowak ni shule nzuri inayo inspire masuala ya kipaji. Tuna vikundi vingi, kimoja kati ya vikundi hivyo ni KJNN. Hichi ndio kikundi kilichonifanya mimi niweze kujiunga. Japo mwanzoni nilikuwa sina talent, sio talented sana na kipaji hichi, lakini kwa kutazama tu wenzangu wanavyofanya nikatokea kukipenda na mimi nikatokea kujiunga. Hapo ndo nilipotambua kwamba na kipaji hichi, kipaji cha kutangaza habari. Kwangu mimi nampenda sana mtangazaji wa Star TV kwa majina kama Zawadi Juma. Yeye kwa kutazama vile nimeweza kupenda anavyotangaza, nimeweza kupenda anavyofanya kazi yake na kuimodify. Mpaka mimi hapa ameniinspire. Kuna muda huwa anatumia tasnia yake kuweza kutangaza habari yangu. Wito wangu kwa jamii na kwa wazazi, kwanza kabisa wazazi wanashauriwa kufuata vipaji vya watoto wao. Unakuta kuna wale wazazi wengine wanaosukuma watoto wao kufanya kitu ambacho hawako talented nacho, na matokeo yake wanatokea tu kuanguka na kuto kuendelea na kitu chochote. Kwangu mimi nawashauri wazazi wafate vipaji vya watoto wao, kwani vipaji ni ajira na vinakuza uwezo wa mtu. Anaweza akajiendeleza zaidi akapata kitu kikubwa kuliko hata kile ambacho mzazi alikuwa anamsukuma kufanya.
Endelea Kutazama Cleo TV kwa habari kemkem na motomoto, habari kutoka sehemu mbalimbali ili upate kujuza nini kinachoendelea.
Hii mtapata habari kemkem kutoka dunia zote. Mimi wa reporter Noma the DDD together with Thanks.
Nifa the DDD.
Watangazaji mahiri kabisa kama mnavyotuona.
Hivi unajua sielewelewi, why is it today not 26th of April?
Unajua nini? Kwa ngazi ya wilaya ni leo, huenda kwa ngazi ya kata ilikuwa jana na kilele chenyewe itakuwa siku yenyewe kule mkoani.
Na why tunasherehekea?
Hivi unakumbuka Nyerere alivyochanganya udongo?
Ah, ile siku ya mwaka 1964 nilikuwepo kijana.
Hiyo ndio ilikuwa siku yenyewe ya Muungano.
Ah, kumbe.
Yaani nakwambia kwa sababu ya Muungano tunaweza kufanya biashara katika pande zote mbili, sekta za utalii imekuwa, uchumi umeongezeka na kubwa kuliko.
Nini?
Hivi unajua bila Muungano huenda tusingekuwa na kiongozi muhimu, mama yetu mpendwa kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza wa kike Afrika Mashariki na Kati, pia waziri wa sanaa, utamaduni Dr. Mwita huko Zanzibar.
Haya yote ni matunda ya Muungano. Amani inazingatiwa,
umoja unadumishwa
na malengo kuyafikia.
Ombi kwa Tanzania wote, tunaomba kusherehekea kwa pamoja kuadhimisha sherehe hizi. Ikumbukwe kuwa maadhimisho haya hudumisha amani, umoja na muungano wetu.
Tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Thank you, viewers and listeners of this program. It is Kenya 9. It is me, your reporter, Noma the DDD,
together with Nifa the DDD.
Thanks.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.